Kwa jina la Yesu.
Nataka!
Eh? Unatoka.
Nataka!
Kwa nini umekaa ndani yake? Eh? Kwa nini umekaa ndani yake?
Hey, nilikuwa nataka awe mke wangu.
Ah, wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi Subiani, Subiani, Subiani.
Wewe Subiani.
Nimeona ni mke wangu, nimesema ni mke wangu.
Ah.
Ah, nini?
Tangu lini bwana?
Ah, niacheni.
Hebu tueleze.
Niacheni, niacheni, niacheni.
Tangu lini umekuwa mke wake? Ongea.
Miaka mingi sana.
Kama miaka mingapi? Eh?
Miaka mingi.
Kwa hiyo wewe ndio unamtesa mpaka ule mtoto. Sasa sikiliza, nani alikutuma kwenye mwili huu? Eh?
Nitumwa na Halima, Halima Mohamed, Halima Mohamed.
Na Halima. Eh.
Halima Mohamed amesema hamna kuolewa, huyo anaolewa na jini, anaishi na jini. Hakuna kana mwanaume yeyote atakoma, atanitambua.
Ah.
Hakuna kuolewa, maisha yake yote mateso.
Nyang'anyia kama hivi.
Na mtoto amemfunga makaburini, ameweka kwenye kaburi.
Ngoja kwanza, acha kurusha mikono.
Oh!
Naongea na wewe. Simamisha mwili. Haya. Simama. Simamisha mwili, simama. Simama tuhojiane ukiwa umesimama. Haya. Simama. Simama. Simama, mguse huko asimame. Simama. Simamisha mwili. Sasa sikiliza, hapa huko ba. Ongea. Huyu Subiani aliingia mwaka gani? Eh?
Miaka 20 iliyopita.
Miaka 20 iliyopita. Ndio unamtesa. Ah, saliti amri, nyanyua mikono yako. Saliti amri. 1 2 3. Funguka. Free. Shwari kuu. Asante, hebu nyanyueni mikono juu. Ndio, nyanyua mikono juu. Sawa kabisa. Sogeeni huku nyie, sogea huku. Ya kamera sogea huku. Sogea mbele. Sogea mbele. Ndio. Nyanyua mikono yako. Nyanyua mikono yako juu kabisa, ukiambiwa nyanyua mikono. Unajua jioni ndio nzuri eh? Hata Yesu alifanya kazi mchana. Karibia kwa jioni ilipofika, watu wengi walimfuata maana kulikuwa kuna neema. Siku zote maombi yanayoishia jioni yana neema kubwa, maana Yesu alifanya kwa usahihi kabisa. Nyanyua mikono yako. Wangapi wanataka nguvu ya Mungu? Mko tayari? Kweli kabisa. Sasa nguvu ya Mungu inapokuja alafu unaiangalia, unaizuia namna hii, haitafanya kazi. Ndio maana Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 6 anasema, je, Bwana, wakati huu ndipo mtakapowarudishia Israeli ufalme? Akasema, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliweka katika mamlaka yake mwenyewe. Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ukiona mtu anapingana na nguvu ya Mungu, maana yake hampendi Mungu. Ni sasa wewe una baba nyumbani, baba yako anakuja anaagiza kitu au mume wako, unasema ah, mume gani huyu? Baba gani huyu? Sasa umepingana na mume wako duniani, lakini pia unapopingana na nguvu ya Mungu hutapata chochote. Edward, nenda pale ili niweze kuomba nguvu ya Mungu kwa ajili yao. Nyanyua mikono juu. Naomba wahudumu wafungue macho na wanaume wafungue macho. Ndio. Sasa nitaenda kumuita Yesu, Roho Mtakatifu ataachilia nguvu ile, na ile nguvu ndio itakuvusha matatizo mbalimbali ya mwezi huu. Uko sawa? Roho zote za ajali Bwana atazimisha chini. Hata ajali ikitaka kutokea utatoka ukiwa mzima kabisa, hujakuanguliwa hata kidogo. Maana unajua miezi ndio wanajiandaa. Kwa Jumapili tutapokea karatasi hapa, tutaandika majina ya kuchoma papo kwa hapo, saa hiyo hiyo kuteketeza maadui wa mwezi wa 12 hapa. Uko sawa? Nyanyua mikono yako juu. Nainua mikono yangu juu, ninakuabudu Yesu. Nainua. Edward, juu. Nyanyua tu.
Ninakuabudu, Unastahili, unastahili kupokea utukufu na heshima na sifa.
Ni zako Yesu.
Bwana unastahili,
Unastahili
na sifa zako. Baba nainua mikono ninakuabudu Bwana, abudu. Sema tena, nainua mikono yangu juu, ninakuabudu Bwana Yesu, Bwana nina abudu Bwana. Bwana unastahili, unastahili kupokea utukufu na heshima na sifa zako. Oh Yesu.
Yesu. Sasa nyanyua mikono yako juu ili nimuite huyo Roho aachilie nguvu ya biashara ndani yako, aachilie nguvu ya uponyaji ndani yako, aachilie nguvu ambayo itaondoa vitu ambavyo vinajirudia rudia katika familia. Nyanyua mikono yako juu, sema: Roho Mtakatifu, naomba uwe mwaminifu kwangu kama mtumishi wako anavyokutaja kwa ajili ya maisha yangu na maisha ya siku za baadaye, kwa jina la Yesu. Wewe Roho Mtakatifu, nakusihi sasa, napita kwenye matatizo, naomba uniondolee, naomba nguvu yako ije kwangu sasa. Nyanyua mikono yako alafu angalia juu, utamuona Yesu. Funga macho yako. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, jina ambalo linapita majina yote, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Wako wa mama, wako wa baba, wanapita kwenye hali ngumu ya maisha, wanatafuta fedha kwa nguvu. Naomba ule ulaini wa Roho Mtakatifu uweze kumgusa huyu mama na umguse huyu baba. Nyanyua mikono. Naona ukisikia kunena kwa lugha, nena tu. Kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, wahudumu tembea. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, karama na vipawa ambavyo vimeharibiwa na shetani, Roho Mungu shuka kwa ajili ya kurejesha karama hizo, baraka, pesa za kila namna, kwa jina la Yesu. Na kutamkia nguvu hiyo ije kwako sasa. Ndio, msaidie. Ndio, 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 njoo. Pokea karama yako moja kwa moja. Baba, pokea karama yako, ndio. Pokea moja kwa moja hapa, ndio. Pokea, pokea karama yako, ndio, moja kwa moja, ndio, pokea moja kwa moja, ndio. Angalia mama, pokea, pokea nguvu hiyo, itakusaidia. Saidia. Funguka. Baba, pokea nguvu hapa, ndio, pokea nguvu hapa, ndio. Fungua hapa mama, nguvu ya Mungu, angalia, jiruhusu tu, ndio, hapa, pokea nguvu ya Mungu, msaidie hapa, msaidie huyu, msaidie nguvu ya Mungu hapa, mdada, Ndio, msaidie huyo nguvu ya Mungu. Sasa ni saa ya nguvu za Mungu. Ndio, pokea. Msaidie huyo. Hapa. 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 Hapa nguvu za Mungu. Msaidie. Hapa. Sasa huyu hapa. Msaidie huyo. Hapa. Hapa pokea. Asante, mnaweza mkarudi kwenye viti. Bwana njoo. Bwana ibariki. Sasa.